Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mimi naamini kila mchezaji anafuata maelekezo aliyopewa na mwalimu, na kila kitu ambacho unafundishwa ukipractice uwanjani inawezekana mkashinda, na ndio maana tunapata ushindi huu.
Umehamia Singida United kutokea Yanga, labda ni changamoto ipi ambapo umekutana nayo katika timu ya Singida United ukitokea Yanga?
Mimi kiujumla naona changamoto hamna, bali ni mimi mwenyewe kuangalia ni nini nimefuata Singida. Kwa nashukuru Mungu tunaendelea kufanya kazi vizuri na tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sina shaka na hilo.
Watu wengi wanakuwa wakitoka timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam, wakienda timu nyingine za kawaida kidogo wanakuwa wanapotea katika performance zao, lakini wewe umeendelea kuwa na ubora wako ule ule toka unatoka Mbeya na Yanga pia. Labda ni kitu gani ambacho kinakusaidia?
Unajua kufanya vizuri inatokea, lakini lazima uzingatie kufanya mazoezi na kufuata maelekezo ya mwalimu. Mimi naamini nafuata hayo na ndio maana naona naendelea kufanya vizuri kwenye timu yangu.
Ratiba ya michuano hii, jana mmemalizia kiporo na leo mnaingia tena uwanjani na ratiba ijayo pia mnacheza mfululizo, labda hii haikuathiri kama wewe mchezaji?
Kiujumla mimi naona inatuweka fit kwa sababu hapa huku tumekuja kufanya kama ni mazoezi, naamini tunafanya mazoezi tukienda kwenye ligi tuende tukafanya vizuri. Kwa hiyo naamini tunaendelea kupata uzoefu ili tukifika kwenye ligi tufanye vizuri, lakini japo tunataka mashindano haya tufanye vizuri zaidi.
Asante.